Bado tukiendelea mtazamaji, chama cha viongozi wa Kiislamu pamoja na Baraza Kuu la Waislamu nchini kaunti ya Kakamega kimetofautiana na uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusiana na urithi wa mali kwa watoto waliozaliwa nje ya ndoa, wakisema uamuzi huo unatofautiana na sheria za dini ya Kiislamu. Wakiongozwa na Kasim Ochimba, viongozi hao wanasema kupeana urithi kwa watoto waliozaliwa nje ya ndoa ni kinyume na sheria za dini ya Kiislamu, huku wakitaka serikali kupitia tume ya huduma za mahakama kuipa nguvu mahakama ya kadhi ili kutatua na kusuluhisha migogoro yote ya kidini pasi na kupandishwa kwenye mahakama ya upeo. Aidha, viongozi hao wanasema wataendelea kupambania sheria za dini ya Kiislamu.
The Quran clearly outlines who is entitled to inheritance and under what conditions, leaving no room for subjective interpretation or social pressures due to override pressures to override Allah's commands. We call upon the government of Kenya and specifically the Kadhi's Court and the relevant ministry to, one, respect the autonomy of Islamic personal law as enshrined in the Kenyan Constitution under Article 170 and ensure it remains untouched by civil reinterpretation.
Uamuzi huu wa Supreme Court unaonyesha kwamba kuna haja ya mabadiliko. There is a need to do a change in the law whereby the Kadhi's Court becomes final. We cannot have a case that started in the Kadhi's Court only to reach at its apex for somebody with whatever reasons decides to change course and go to the other court so that it's nullified. Something has to be done so that Kadhi's Court is of finality.